Karibu kwenye Swahili Dishes Podcast.
Naitwa Faiza na tulisema mwaka huu ni new year, new gear.
Mi naitwa Mkamburi. You stress us, we disappear.
We are here, we are there, we are
We are everywhere.
woye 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 woye. Ah, niambie mambo, mbona umpendeza hivi leo?
Ah, poa. Ah, kama kawaida dadangu.
Nakwambia this lipstick is popping, the nails are popping, you look good.
My watch is popping. Everything of mine is popping.
Oh, your watch. Haya, sawa. Haya.
My uterus is popping. My life is popping.
Lord,
Jitayarishe.
what is your uterus popping?
It's popping.
Eh?
It's popping.
Mkamburi Junior.
We are ready.
I can't wait for that phase. Yani nikuone wewe ni mamake, mwamake fulani.
Mimi every
Bado utataka, ngoja, bado utataka kuitwa sister, dada ama utaka kuitwa mama?
Nikizaa hata mkiniita mama sina issue.
Eh, eh, ehe, lakini kwa sasa
Because mama, unajua ni mama. Sasa sijui tukataa nini, lakini ndio hali halisi.
ah!
Hata sasa hivi ukizaa Faiza na una miaka 20, wewe ni mama mtu.
Ehe, wewe ni mama kweli kweli, hata miaka 15 wale wanazaa mapema.
Upende usipende, wewe ni mama mtu.
Eh,
Hata miaka 10 wakisema yule ni mtoto, lakini mama, wewe ni mamake mtu.
da, eh,
Tena kuna vitu tu ukizaa something changes.
eh, changes.
Yeah?
Eh, kweli.
So ni upende usipende, wewe ni mamake mtu.
Kwa sasa yanagonga saa 6 kamili, tunasema
Ah, mi yangu hajai kugonga saa 6 kamili. Yani to be honest with you.
eh, hata miaka 13 pale anaanza.
Yeah, if you have big titties,
Da, mlibarikiwa basi.
it has never been. Mimi hata sijui nikiona watu sijui wasema ati sijui, oh, sijui the book, never.
Hata si wazi, ni uongo yangu ni more like saa 9 hivi, si saa 6.
Never. Kuna mtu hapa, yani I don't know.
Unajua ukianza kuzeeka mwili pia unabadilika, hata kama yatakani kana kwamba ni saa 6, lakini kuna vile lazima uadjust uvae bra kidogo, kwa sababu huwa yanashuka tu natural, ile skin yako ikianza kusag kidogo yanashuka.
Yanashuka afu yanakuwa madogo.
Eh, ni kweli.
Me I have big, like my titties were huge.
Oh, yamepungua.
Sasa hivi yani kama naweza hata kuna nguo naweza kuvaa yani bila bra, yani watu najishangaa.
Eh.
I'm like, wow.
Ah, haya, it's a miracle.
Is this me? It's an age thing. No, it's an age thing.
It's an age thing.
Yeah. The more unachana chana kalenda, the more pia mwili unabadilika.
Unabadilika kweli kweli. Tuingilie mada ya leo. Sasa kuna episode nyingine pale tulikuwa tumefanya ya demu wako akianza kukuchukia, kuna vijimadharau wanafanya, vingine unaviona na vingine hauvioni.
Hii ni kuchukia ama ni kukudharau? Maanake kuchukia is different.
Kukudharau kwa sababu yataka kujitoa.
Kuchukia means I hate you.
Ehe,
Na afadhali mtu akuchukie kukudharau.
kuliko kweli.
Yaani mtu ashikudharau wewe.
Vijimadharau vinauma zaidi.
It's the worst.
Unajua kama ni kuchukia waweza sema haya sawa, amefika mwisho, naweza kujitoa. Lakini vijimadharau wajua bado uko pale kwenye mahusiano.
Yaani hivi hivi tu hata mtu tu in a normal situation.
Eh.
I'm not dating you, lakini unajua huyu mtu hanirate kabisa.
Ehe.
Yaani hata nifanye nini?
Bas, ana vijimadharau, yani kudharau.
Ananidharau. Yaani tu ile ukiulizwa ukiambiwa,
Hiyo inauma zaidi mi naona.
You know, it's worse than kuchukiwa.
Eh. Kwenye hii mada ya leo ni boyfriend yako, yani mkaka akianza kukuchukia, mko kwenye mahusiano, akianza kukuchukia, kuna vijimadharau huwa huoni, lakini na nyingine huwa unaona, lakini utajua kuna kitu, yani kuna change in energy, vibe linabadilika, ndio ujue anakudharau, si kukuchukia. Haya, mi na nini na moja. Huyu mwanaume ilikuwa thread Twitter.
Okay.
Wanaume walikuwa na X, on X, pole.
X. It's called X. Baby, we can't call it Twitter no more.
Twitter X.
It is X.
It's X. Haya, ilikuwa thread on X pale.
All right.
Wanaume walikuwa wanachangia. Sasa kuna huu mmoja anasema when you start saying love you instead of I love you.
That is true, bro.
That is very true. Wewe, kwanza mimi huwa naingilia, unajua mtandaoni huwa nafuatilia ma couple saa nyingine. Nikiangalia caption inasema love you. Just know if you are not saying it in full, yule mtu kuna kitu pale.
Kuna kitu hiyo love you huwa haisound the same. Ama mimi ndo na wewe mtu akikwambia love you instead of I love you, wewe unasikiaje?
Let me tell you. Mimi kuna mkaka, yani true story.
It's true, by the way.
It is true. Alikuwa tumeanza I love you, I love you, ikafika mahali love you, ikafika mahali LVU. It kept decreasing.
Ikishafika hapo alafu inaenda LV L L U V.
Ilifika LVU, love LV, alafu U ya U alphabet, alafu ikafika I love you, me too.
We, ukiachwa achika.
Bro, when you just say, ish, love you.
Hapo ndo unajua unaachwa achika. We, hata mi ishanifanyikia hiyo.
It's true. 100%.
Nakumbuka vizuri sana.
100.
Yaani huwa wasikia kama roho yako imeanza kushuka chini hivi, nafika kwenye chembe cha moyo hapa chini.
Yo. Na nakumbuka kipindi hicho mimi nika complain.
Oh, ukampigia ukasema
Nikamwambia kuna nini? Yani like, alafu ananiambia you're being petty, what? But now I know better.
ah!
I know better. Love you.
Oh, hapo ulikuwa ushafanyiziwa. Haya, kuna hii nyingine. We? Si unajua ile nilikuwa nimekwambia ile ya kutema mate.
Hebu sema.
Sikuwa nimesema vizuri, hebu isikize.
Uh-huh.
Haya, huyu anasema when you have to spit on her back to pretend that you came because she doesn't turn you on anymore. We, acha ninyamaze. Labda nishafanyiwa na sijui.
Has it happened? Lakini kweli mtu akikutemea mate si utajua.
Unasikia linaitwa kolilo, linatoka hapa mwenyewe.
Ah, utalijua hilo kolilo emo.
Kolilo linatoka yellow, very heavy.
Ah, ebo, mpishe.
Consistency is different. You would know.
No, ukimwagiwa kolilo, you'll see that this is not
Kuna wimbo huko Mijikenda unajua waimba vipi?
that thing.
Kolilo ni mboga, mamira ni supu. Sasa kolilo ni mboga, mamira ni makamasi ni supu.
Ni supu. Who are these people you are hanging out with?
Sana, ukienda kule Coast utasikia huo wimbo.
Hey.
Kwa hivyo huyu mkaka, hii ndo tabia alikuwa anafanya jamani. Si afadhali uachane na mtu jamani.
Ah, lakini wewe, let me ask you, wewe mtu akikumwagia mate ama kolilo, seriously?
Sasa unasikia kila kitu kiko moto. Unasikia kila kitu kiko moto.
Ah, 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 ah. You just have to be so dumb. Utajiambia vizuri that ai, something doesn't feel right.
Eh? Ah ah.
Ukweli. Mate. Really? And you would not sense that this has not come from that place. Ah, come on.
Wajuaje jamani? Kuna wengine hawajui.
Ai, aibo. Ai. Ah, ai, endelea. Endelea.
Ah, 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 ngoja.
Wacheka wacheka nini? Mambo ya kolilo ni mboga.
Ai, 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 ah. Ngoja. Kuna nyingine.
Get spicy ones.
When you keep messing up on purpose so that she can break up with you and she keeps forgiving you. Yaani huwa inawauma hivyo ndo wanasema. Yaani mtu anakufanyia vijimadharau, anaona ah, huyu bado ananiambia I love you, nishamwambia I love you, nishamtemea makolilo, bado yuko pale tu.
Hey.
Eh? Vipi tena? Mi nataka ajitoe.
Get the point, sis.
Get the point, my dear.
Read the room.
Read the room.
Ondoka. Wewe bado upo tu. Anakufanyia dharau, sema it's okay baby. Let's forgive each other. Lakini mimi pia nishafanya. Yaani nafikiri nimesamehe vingi ambavyo kikweli it was intentionally done kusema
Ehe. Toka toka.
bye.
Akufukuzaye akwambii toka.
Bye.
Da!
Lakini bado nipo tu.
We.
Sema nakoma hapa hapa. Tema kolilo zote, mwagia marira yote. Siondoki.
Aya. Huyu mkaka akasema you'll be having a bad day and when she smiles it becomes even worse.
It's worse, worse.
Yaani watu wamewachukia jamani.
Wewe.
Ay, yo, wow.
Hey,
Wow. Hey, man. Uh-uh. Yo, this conversation I can totally relate.
You can.
Not you ya kusmile, but the whole thread
Wewe ushai kusmile. Oh, from a man's perspective.
From a man's perspective akinifanyia mimi. Mtu tu mmoja tu ndo alikuwa na hivi vijidude.
Ni kweli. Ni kweli, mi nakumbuka, yani kulikuwa na vitu sahii ndio inagonga vizuri yani.
That one demon.
Haya. Huyu mwingine akasema you would be ghosting her and she would still be texting you, I just want to make sure you are okay.
You okay?
You can talk to me. Yani meseji inafaa mteja wa nambari uliyopiga haipatikani, lakini wewe bado uko tu unamtext, unamDM pale Instagram, yani unamtafuta
But I won't know you. Sitajua unanighosti.
Ah, we nawe.
I'm still invested bana, vile tulisema ile conversation ya ghosting. Ndo hivi vitu. Hujui, lakini kumbe yeye he's hoping that please stop texting me, lakini hana tu balls za yeah, nakukwambia bro.
Ehe. Oh, mbona ujitoi? We mi mtu ashai kuniambia I tried everything to get you out of my life.
You still don't get it.
Ngoja haijaisha. To get you out of my life, lakini nilishindwa.
Alishindwa kwa nini?
Mi sijui, sikutaka kujua.
Ulikuwa
After hiyo text nilimblock kwa sababu wafanya nini hapa bado? I tried everything is you admitting, yani unakubali hadharani hasa unaniambia vijimadharau ulikuwa unavifanya kwa sababu ulikuwa unitaki. Hey, nilimbloki sasa yeye ndo akaanza kunitafuta tena.
Listen, we have to say this back again. I tried everything. Lakini bado huelewi.
Bado basi mimi nilikuwa najua ni nini.
Bado upo tu.
Ah, haya.
You're not getting it in your thick skull.
Yeah, me I was in love mwanangu. Mimi nilikuwa kwenye mapenzi mahaba ya Kihindi bwana, huwezi kuniambia lolote.
I tried everything to get you out of my life, but still didn't work.
But sasa kumbuka at the same time ilikuwa while he was trying everything to get me out of his life, bado alikuwa anani entertain. Yani ilikuwa moto baridi moto.
It was toxic. Like anakutaka alafu bado
Ilikuwa moto lakini sasa mbona hujajiamini kama mwanaume useme sikutaki, sikutaki, maisha yangu yaendelee.
wow. Yaendelee.
Ah, sasa ikabidi mimi ndo nimemtoa sasa, hivyo ndo ulikuwa hataka.
Okay. Uje ukajiheshimu tukasema I cool.
Kajiheshimu kajitoa. Haya, huyu anasema I remember this one time on the weekend she said she was coming.
Bye bro.
Yo, I cried. Yani alilia, alisema hi babe, I'm on my way.
I'm on my way.
Mkaka kaanza kuangua kilio pale akasema
Wajafanya nini?
nini hapa?
Wajafanya nini? Aliyekuita nani wewe? Na alishindwa pengine vile atamwambia I don't want you to come.
Sasa alikuwa ashaamua. Haya, kuna hii nyingine. We ati her hug feels like you are getting mugged. Yani akikuhug kambe ya kupiga ngeta. Wizi wa mabavu ndo.
That must be on another level of disdainity. Yani umefika point mpaka mtu anakuhug unahisi kana kwamba unapigwa ngeta. Wow. Next.
Huyo mtu amekuchukia kabisa. Hii ni chuki. Hii ni chuki, hata si madharau, hii ni chuki. Na unajua saa hiyo hawezi kuambia you are hugging him na yeye bado yuko pale amesimama anakwambia,
But you know what I just remembered.
Nasema wewe uko hi baby.
Ni kama una hug kikingi cha stima.
Nakwambia hata mikono yake iko hivi chini hivi.
You hug a pole and die.
Nakwambia. Haya, kuna huyu akasema, huyu kwanza ni Mkenya. When she asks how was your day, then remember it was better before she asked about it.
Ah, huyu akwende.
Hii ni chuki aina gani jamani?
Next. Sijui vile umesema ni Mkenya.
Haya, when she tells you, "Lately I've been noticing that you dot dot dot."
You're acting different.
In my mind, I'm like, "Thank God you finally noticed."
That is the same thing with I have tried everything to get you out of my life, but you're still not.
Everything to get you out of my life.
Sasa ndo hivo.
We,
Kwamba aki siku hizi umechange, and he's like, "Phew,
boy,
I thought you wouldn't notice, babe. Asante Mungu, umeshaona kwamba sina haja na wewe, umejiondoa. Asante." Without me having to say it.
We.
Yo.
Haya, huyo akasema, "Yo, that's when the I'm busy face starts kicking in."
Hana muda.
Shana, hana muda, every time ana namtext, "Oh, tufanye hivi, tufanye hivi, nipo busy."
Nipo busy, nipo busy, nipo busy, sipatikani. Mnapanga kitu haonekani. Mnapanga tu sijui tutaenda wapi, sijui weekend, sijui baby I've planned this, ana ghost.
We.
Oh,
Haya, tumekapitia by the way.
those things hurt.
Haya, kuna hii when her "When can I see you" sounds more like "I'd like to annoy you and kill you with boredom and regret." Yani kuna vitu hawasemi.
There's a guy, let me tell you, there's a guy I asked na kuona lini.
Eh.
Aliniambia tu pole. And I'm like, why are you apologizing?
Pole kwa msiba. Eh, ehe.
Mbona unaniomba msamaha?
Sasa uka reply.
Mi namwambia pole ya nini? And then akarudia tena akasema aki pole babe. But it was him saying,
So after that,
I don't know how it, but nako, it's okay, I can't quite remember those details.
so uliendelea ni
Bado niliendelea kung'ang'ana, of course.
we
King'ang'anizi namba moja. I still continued pressing on. Lakini now thinking about it, it was him saying, I'm done. Like tu sina nguvu za kukwambia siendelei na hichi kitu.
Lakini unajua most of the time hata hivyo vijimadharau huwa si a reflection of who you are as a person. Wewe kama mdada ushasikia, yeah, maybe is insecure ama is feeling some type of way, lakini kuna yule anayeweza kukalisha akwambie ABC, na kuna yule atakufanyia hivyo vijimadharau, ujitoe mwenyewe
Mdada ni yeye ndio mwenye tatizo. Kaka alipiga tu pole.
nakwambia.
And mimi sikuelewa, lakini sasa hivi after some time nikaelewa baadaye, lakini he was trying to say I'm no longer doing this thing with you.
Wee! Like amechoka.
Yeah, yani the fun is over, babe, move on.
We, haya, kuna huyu, when you can't let go because you haven't found her replacement yet.
That happens all the time.
All the time. Hiyo it's a very common thing.
Oh, akishapata tu mtu ambaye amekuja na anaweza kukureplace, dadangu, hapo ndo sasa unaanza kuonyeshwa. Unajua ile mtu anakufanyia madharau, lakini sasa vile ulikuwa unasema blowing hot and cold.
Yeah.
Yani it's like I'm not ready to say bye,
Hiyo ni toxicity. But bado kuna vile still bado ana benefit kwenye na mahusiano.
but when someone else shows up and he's like, ah! Asante, anakuacha.
We.
Pia isha kunifanyikia na huyo huyo mkaka.
Haya.
That demon.
When you open a text thinking it's from the woman you actually want, but it's from her. La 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 la. La da la da la da la da.
But that happens. That la li li la li li la.
Our Lord Jesus is the ladder. Eh? Wa kweli. Ladder, follow, follow the ladder. Follow the ladder. Hizi ni stairs you're supposed to follow, my dear, kwa sababu mtu akikufanyia vijimadharau kama hivi hufai kupanda, anza kushuka. Ah, ah.
Ah, okay. Are we done? Yo.
When she says good morning and you start feeling nauseous, yani unasikia kutapika.
Sasa hicho ki good morning Jack.
Eh. Oh, nini eh? Na huyu mwingine yasema you start
I thought that's just women. Kumbe pia wanaume huwa wana hivyo vitu, ehe.
hey! When you start asking yourself things like, does she have to chew when she eats?
Hata mimi ishanifanyikia. I swear nishafanyia mtu hivi.
Ile kwa nini unatafuna Chewbacca?
Yani anatafuna alafu unanyamaza kidogo unamsikiza. Kama mbuzi hivi, kama ngamia fulani, yani anakuudhi, yani kitambo ilikuwa because I love him. You know everything.
You don't care.
I don't care about the imperfections and the you know.
Ama you even turn and say una suchiu vizuri.
Like unaudhika udhika. Haya.
Sasa imagine mwanaume akikwambia hivyo.
Sasa si ndio hivyo?
Ndio sasa nakwambia imagine. Mpo kwenye restaurant.
Wewe sasa hawa vile nimenotice hii pattern ni hawakwambii. Yani zabaki hapo.
Yupo tu kwenye akili. Mpo kwenye restaurant anakuangalia afu anasema,
We.
this baby is chewing like something else."
Haya, na ya mwisho. We, na most of these people ilikuwa wa South Africa jamani. Yani kule watu wanapigwa matukio. Haya, when she's busy telling me about how her day went, yo, that time I didn't even ask her. I just want to chill. Yani,
Umevolunteer information.
umevolunteer information. Hey babe, you know at the office today. Oh, sijui this, sijui who called me, who did this to me. And shut up.
The guy is like, just shut up. Oh yeah, shut up.
You're wasting my... We, alafu mtu akareply kwa hiyo nini tweet akasema hiyo ex tweet. Ati, and that's when she starts loving you more. Like yeye anakuambia because you listened.
Because you listened to her and her little grievances.
Alafu imagine.
Kumbe sasa hivyo wewe unasema tu jamani, wewe nani amekuuliza wewe?
Kuna hii. When you start realizing you're having such a peaceful day, kumbe she's giving you the silent treatment.
She's not around.
Hiyo siku ndo ameamua. She's giving.
Hakuongeleshi.
Hiyo siku ndo you are having a peaceful day.
Wait, let me ask you as we wind up. Have you ever decided ati unamfanyia mtu silent treatment hoping atakutafuta, mnamaliza hata wiki 2 hajanyanyua simu, hajakuandikia message, hajafanya kitu?
Hakutafuti. Hata kwanza anaendelea kupost ma status yake pale kwenye
Ukiangalia WhatsApp zimejaa, zimepangana. Ukiangalia Instagram, yupo amepost.
Instagram, ma story, maisha yake ameendelea, ameposti. Jamani, haya.
Men are built different.
Hey, hey.
I swear.
Hiyo yao huta notice. Wewe wafikiri baada ya miezi miwili mitatu wakianza kuchoka na wewe, kumbe hata iweza kaa miaka 5 na bado haezi kuambia achoka.
But has it happened that umeamua unamnyamazia mtu alafu anasema, thank God, like, ooh,
It has happened. Silent treatment, kumbe yeye.
asema,
Wewe.
maisha yangu yako smooth siku hizi.
Wewe. Kwanza ikizidi sasa wewe ndo utaanza kuhangaika, alafu umtafute yeye sasa.
Utakuta
Umpigie masimu, umpigie matext, ama wajifanya kuna kiji emergency ndo muongeleshane.
amenipigia. Mimi kuna siku kuna mtu alikuwa ananiletea ufokonyo alafu nikamblock. And then sasa kujua because he was unresponsive. Nikamblock. I was hoping angalau nikiwasha simu.
Oh, ati
Nothing.
Wewe ngoja wacha nikupe onyo.
Nothing.
Ukiamua kublock mtu, just make sure ulikuwa ushaamua hutaki kuongea naye tena. Si ati umblock ati akutafute.
Hoping kwamba atanitafuta.
Mimi kuna wakati ngoja ngoja nimekumbuka.
That is exactly na kiliniramba.
Nimekumbuka. Nilimwambia sistangu siku moja, chukua hii simu. Hata ikipigwa na nani usinipe. Haikupigwa na wale.
Haikupigwa na yeyote.
Hakuna hata please call me kutoka kwa I mean, kutoka message ya promotion kutoka Safaricom hiyo siku.
Wow.
Nakwambia.
Wow. Sasa hiyo ulikuwa umetarget.
Nilikuwa nimefanya, nasema
Ulikuwa umetarget. Kuna chama fulani pale atapiga hii simu. Akipiga usimpatie, usishike, nothing.
What?
Ay, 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 ay.
Mimi nakwambia, alafu sasa wajua haikupigwa the whole day. Na kila baada ya dakika 20 nilikuwa namwambia sitakula.
Ukuna imepigwa.
Namuuliza, oh, piga, ananiambia wewe si umesema nishike hii simu na sikupatie hata kipigwa.
And she's like, hakuna.
Mbona?
Siku ikayoyoma ikaisha. Siku halas. Halas.
Ai, ah, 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 ah.
Nothing.
These stories are hilarious.
Anyway.
Ukizifikiria sasa hivi tukizisema, yani zinafurahisha sana.
Eh, nakwambia we, wakati huo sijaifanya upuzi kama huo tena.
Wow.
Kama hutaki kunipigia usinipigie bwana, ushasikia?
Wow. Hata hiyo kublock, if you decide I think to block someone, we mblock ukijua I've cancelled you.
Eh, ndo nimesema. Yeah, I don't want to talk to you again.
You see ati yo sijui I'm blocking you alafu hope
Ndio maana mi huwa si block.
You guys don't get it.
Si block, lakini ile siku unaamua kublock najua this is it.
I'm done. Ah.
Eh, kwa sababu utashinda hapo, uzime simu, ublock mtu, ubadilishe status, umweke status yeye mwenyewe peke yake, view one person.
Si chafyu.
Nakwambia haija view.
Unaweka status ya chafyu.
Yo, hata labda saa hiyo hata hajakusave kwenye simu.
Kumbe unamtarget. Unaweka status ati unamtarget sasa ati kichapo chako.
Ati chako.
Woi. Una peruzi peruzi nani amewatch?
View zero. Hakuna.
Hayo. In fact, while you watch it's like your family members and you're like, no, there's someone specific.
I want to see.
Hichi kichapo, hichi kidogo kilikuwa chake.
Lakini nishaweka chambo before kikampata.
Eh, akakipata. Ah.
Kampata yani vizuri sana. Yani aliingia mzima mzima pale.
I bet you said yes.
Nikasema yes, akateka mpaka aka reply.
Eh, akamwambia, I know this is me.
Alireply. Asema don't be like this please.
Oh. Ah, then even me, there's someone I chambered one day. Okay, you're
Nikamuuliza wewe, wao fikiri maisha yangu yana revolve around you?
around you.
Nikuwa nimekuwekea wewe chambo ati uone ndio wafikiri. Ah, vipi wewe bwana? Kumbe ndani alikuwa ashaingia.
It has also happened to me before.
Eh, eh.
Na nikakataa lakini I was like, good for you. Thank you.
Ah, jamani.
Uliona message home. Ah, sawa dada.
Aya, shamaliza episodi jamani.
Shamaliza.
Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao at Swahili Dishes Podcast, Apple, Spotify, YouTube, TikTok, Instagram, kila mahali.
Here, there, everywhere.
Everywhere.
Mimi naitwa Mkamburi na tunasema vibe kama lote.
Na mimi naitwa Faiza. Kama lote.